Ni mtu wa maajabu huyu. Akaya mpaka mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaweka magoti yake kwa magoti ya Mtume, akaanza kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam maswali. Akaanza kumuuliza mal Islam, Mtume akamjibu zile arkanu Islam, tashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulullah wa iqamu salati mpaka mwisho. Akamuuliza mal iman, Mtume akamjibu zile arkanu iman, an ta'budu Allaha kaannaka tara an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi mpaka mwisho. Akamuuliza mal ihsan, Mtume akamjibu an ta'budu Allaha kaannaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Kisha akamuuliza mata saa, akamuuliza lini kiyama, fa akhbirni an saa, nipe habari ya kiyama. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamjibu mal mas'ulu anha bi'alama min as-sa'il, hakuwa mwenye kuulizwa ajua zaidi kuliko yule mwenye kuuliza. Yani wewe ulioniuliza wajua zaidi kuliko mimi. Maswahaba nao husikia hiyo hiwari inapoendelea. Sasa uzidi kushangaa maswahaba, Mtume ndio ajua zaidi kuliko sisi, kisha mwambia huyu mtu kwa wewe wajua zaidi kuliko mimi. Kisha Jibril akamwambia haya basi nieleze ana amaratiha, nieleze mimi basi alama zake. Hapa Mtume swalla sallam akataja alama mbili peke yake za kiyama, akamwambia antalida al-amata rabbataha, antalida al-amatu rabbataha, ni kijakazi amzae bwana wake, yani amzae bosi wake. Ya kwanza hiyo. Hii wanazuoni wanena kuwa ina maana ya dhahir na maana ya ijaz. Maana ya dhahir ni kuwa itafika kama inavyokuwa kwa mtu akimwoa mtumwa mwanamke, akamshika mwanamke mtumwa, basi yule mwanamke huwa ni milki yake, ataweza kulala naye. Akilala naye kikipatikana kile cha kupatikana, kijana ule kijana hawi mtumwa, ule kijana huwa ni kijana cha ule baba, ule bosi. Sasa kijana atakuwa ni bosi, mama bado amebakia kwenye utumwa. Ni kuwa Mtume sallam amaanisha jihadi zitakuwa nyingi, watumwa watakuwa wingi, na watu watalala na watumwa, zitapatikana vijana na wale vijana watakuwa ni mabosi wa mama zao. Lakini wanazuoni katika kusherehesha.